Ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mtu wa huzuni ajuaye sikitiko, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mtu wa huzuni ajuaye sikitiko, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa na kufanywa upya. Yesu Kristo aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa na kufanywa upya. Yesu Kristo aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye. Yapo majina yaliyowatikisa ulimwengu, yakavunja rekodi kwa umaarufu mkubwa, lakini hayana nguvu iletayo wokovu. Nayo ni majina kama lilivyo jina lako. Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Yapo majina yaliyowatikisa ulimwengu, yakavunja rekodi kwa umaarufu mkubwa, lakini hayana nguvu iletayo wokovu. Nayo ni majina kama lilivyo jina lako. Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa na kufanywa upya. Yesu Kristo aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa na kufanywa upya. Yesu Kristo aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa na kufanywa upya. Yesu Kristo aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye.